أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض الطفوف فنفوز فوزا عظيما. لكل اجتماع من خليلين فرقة، وكل الذي دون الممات قليل، وإن افتقادي فاطم بعد أحمد دليل على ألا يدوم خليل. لكل اجتماع من خليلين فرقة, watu wawili wanaopendana, vyovyote watakavyopendana, vyovyote watakavyoelewana, basi iko siku moja wataachana. Iko siku moja mpenzi atamwacha kipenzi chake. Maneno haya ameyasema Ali alipomkosa mke anayempenda. Waliopendana mapenzi ya hali ya juu, alipomkosa alisema maneno haya: vyovyote watu wawili wanavyopendana, basi iko siku mmoja atamkosa mwenzake. Na mimi kumkosa Fatima, lakini kabla yake kumkosa Mtume, mapenzi niliyokuwa nayo mimi kwa Mtume, Mtume ndiye aliyenilea, lakini ilifika siku Mtume akaondoka duniani. Na hivyo hivyo leo hii Fatima naye tulivyokuwa tunapendana mapenzi ya hali ya juu, naye vile vile amekuja ameondoka duniani. Dalilun ala alla yaduma khalil, ni dalili kwamba watu wanaopendana mapenzi hayawezi kuendelea siku zote, iko siku yatakatika kwa mmoja wapo kuondoka duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda katika mazungumzo yangu haya dakika chache nizungumzie mama, al-um, al-kalimatu al-adhba, neno mama ambalo ndiyo maudhui ya jalsa yetu. Ili neno mama ukilitamka ni neno liko tamu, ni neno lina ladha. Mama, neno mama ukilitamka utalipata lina umajimaji jepesi kwenye mdomo, kiasi mtoto hahitaji kufunzwa mama. Mama ndiyo atamfunza mtoto kuita baba, lakini mtoto ulimi wake lilivyo neno mama jepesi na raha na tamu. Neno mama unapolitamka unapata atfu, lina aina fulani ya upole. Na ukitamka mama Ili neno mama linabeba upole, mama linabeba mapenzi, alhub, mapenzi ya hali ya juu. Wa baba watanisamehe, lakini niseme mapenzi yaliyoko kwa kina mama kwetu ni mapenzi ya hali ya juu mno. Huenda huweza ukayafananisha na mapenzi ya baba kwetu sisi au kwa watoto. Neno mama linabeba ikhlas. Hata siku moja mama hawezi kumwendea mwanawe kinyume, hata siku moja. Kwa hiyo neno mama linabeba ikhlas. Neno mama linabeba tadhhiya, linabeba kujitolea. La ilaha illa Allah, linabeba kujitolea. Unapoisoma Quran, Surat Luqman aya 14 15, Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. La ilaha illa Allah. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Angalia roho ya tadhhiya. Hili neno mama linabeba kujitolea. Mama yuko tayari kufa kwa ajili yako wewe, yuko tayari roho yake imtoke, lakini wewe upone. Mungu kwenye Qur'an anasemaje? Anasema tukamuhusia mwanadamu wazazi wake wawili awatende wema. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amembeba kwenye hali ya matatizo. Kutoka siku mimba inaanza kutunga ni matatizo ya mama, maradhi, ni kliniki haiachani na yeye, wahnan ala wahan, mpaka kipindi cha kunyonyeshwa miaka miwili ni matatizo matupu. Mungu anasema nishukuru mimi na wazazi wako wawili, nishukuru mimi umshukuru na mama. Neno mama linabeba vitu vingi mno. Katika mambo mazuri, tena mazuri mno, yaliyoachwa ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, ni risala hii inayoitwa Risalatul Huquq, katika kanzi na katika hakiba za Al-Imamu Sajjad alayhi salam. Al-Imamu Sajjad katika Risalatul Huquq, moja ya hazina alizoziacha ni haki ya mama. Mama anastahiki nini? Lakini billahi alaik, napenda niseme ya kwamba yale aliyoyabeba mama, tabu alizozipata mama, vyovyote tunavyoweza kumlipa hatuwezi kumlipa. Muhawala, mbinu zozote za kwamba sasa niwe nimemlipa vile alivyonifanyia, hivyo hatuwezi. Na ndiyo maana kuwatii wazazi wawili akiwemo na mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka daraja lile la kuabudiwa yeye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. La ilaha illa Allah. Alla ta'budu illa iyya, msimwabudu isipokuwa Mungu mmoja, na wazazi wawili watendeeni wema. Na wazazi wawili watendeeni wema. Alafu virozo na maajabu, Mungu hajasema watendewe wema wakati wakiwa wako hai, la, Mungu hajasema.
Mungu amesema watendewe wema, ina maana wakati wowote watendewe wema, kwenye uhai wao na kwenye kufa kwao kote watendewe wema. Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam amepita siku moja kwenye makaburi. Mtume wa Mungu anatambua mengi, akatambua, akasikia moja ya makaburi yale kuna mtu anaadhibiwa. Basi Mwenyezi Mungu akamjuza, akamwambia huyo anayeadhibiwa, astaghfirullah, hakufanya chochote. Isa akapita zake. Baada ya wiki akapita tena pale, alipofika akapata yule anayeadhibiwa haadhibiwi tena kaburini. Mwenyezi Mungu akamjuza Isa, akamwambia unajua kwa nini haadhibiwi? Asema kwa sababu yule aliyeko pale ndani ya kaburi aliacha mtoto. Mtoto yule akafanya mambo mazuri, akatengeneza barabara, akatengeneza njia, akaziweka wakfu, thawabu zimwendee mzazi wake aliyetangulia mbele za haki. Ndiyo adhabu zile alizoondolewa juzi ulimpata anaadhibiwa, leo hii haadhibiwi. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili kuwatenda wema. Tunasoma katika historia mtu anayeitwa Uwaisul Qarani. Uwaisu huyu aliyeishi Iraq, aliyepata shahada baadaye chini ya bendera ya Maula al-Muwahhidin, Amiri al-Mu'minin, Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Uwaisu huyu alitambua uwepo wa Mtume, akawa anapata habari, akataka kufunga safari kwenda kumwamini Mtume na kumkubali Mtume. Lakini Uwaisu alikuwa anamuuguza mama yake mtu mzima, hakuna mtu wa kumsimamia. Kitendo hicho kikamzuilia kwenda kumwamini Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa ali, kipindi hicho ambacho hakuna simu za mkono, Mtume akawaambia maswahaba wake, yuko mtu huko anaitwa Uwaisul Qarani, ana alama kadha wa kadha, mtu huyo ni mtu mwema, siku akija muombeni awaombeeni msamaha. Kilichomzuia kutokuja ni mama yake, anamshughulikia mama. Uwaisul Qarani amekuja Madina wakati wa utawala wa khalifa wa pili, wakati wa utawala wa khalifa wa pili ambapo Mtume alimbashiria kwa muda mrefu. Lakini daraja alilokuwa nalo Uwaiso ni kwa nini? Ni kwa sababu Uwaiso kilichomzuilia kule ni kumwangalia na kumtunza mzazi wake au mama yake. Yanatosha maneno ya Mtume yanayosema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya miguu ya akina mama. Alimamu Sajjad, nikimalizia mazungumzo yangu, akizungumza haki za mama anasema fahaqu ummika an ta'lama annaha hamalat la ilaha illa Allah haithu la yahmilu ahadun ahada. Ya Zain al-Abidin. Na ama haki za mama, wewe mtoto ujue ya kwamba mama alikubeba mahala ambapo hakuna mtu mwingine anaweza kumbeba yoyote. Miezi 9 uliobakia kwenye tumbo la mama, utambue na ujue ya kwamba ulibebwa mahala ambapo sio mahala pa kubeba mtu, sio mahala pa kubeba kitu, ni mahala nyeti, ni mahala pazito. Sasa hili ulitambue. Lakini kwa nini ule litambue? Kwa sababu ili utakapolitambua ndiyo ile wabilwalidaini ihsana, utakapoifanyia kazi, ndiyo pale utakapokumbuka tabu za mama, ukamfanyia wema, ukamfanyia adhiya, ukamfanyia khidmatul Quran, ukamwekea wakfu wa misikiti, ukamjengea madrasa, ukamjengea nyumba ya mayatima, ukamfanyia lolote ambalo anastahiki kufanyiwa. Alafu sasa nimalizie kwa kusema Wa at'amatka min thamarati qalbiha ma la yut'imu ahadun ahada. Chakula alichokuwa anakupa mama, njia ya chakula uliyokuwa unaitumia ndani ya tumbo kwa kupitia mama ni njia ambayo haitumiki mahala popote. Ni mama tu ndiye anayetumia njia hiyo katika kumlisha mtoto wake. Tabu na muanati, tabu na matatizo yaliyomkumba mama mpaka tukafikia marika haya leo, huwezi ukamlipa. Alimamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, walii huyu wa Mungu mkubwa na imamu huyu alikuwa akimwangalia mama yake, machozi yanamtoka. Kwa nini yanamtoka? Machozi yanamtoka, nini amlipe, amfanyie nini ili awe amemridhisha? La ilaha illallah. Alikuwa Alimamu Sajjadi anapokula anasema hawezi kula nyama wakishirikiana sahani moja. Kwa nini? Anasema huenda ile nyama anayochukua yeye au upande anaochukua chakula, huenda mama akawa anapenda upande ule. Moja katika riwayat kutoka kwa mtume wa mwisho na kiongozi wa Waislamu, mtume aliyekamilika ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasemaje? Anasema isifikie mahala, la ilaha illa Allah, maneno mazito haya, isifikie mahala baba au mama akulilie shida wewe. La ilaha illa Allah. Naomba rudie tena maneno haya. Isifikie mahala mama au baba anyanyuke aombe kwa mtoto aliye shida kwa mtoto. Ni makosa makubwa mno. Ndugu zangu, Amirul Mu'minin Ali, Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein walikuwa na mama yao na wakimpenda mama yao kama sisi tulivyokuwa tunawapenda mama zetu. Lakini mwenyewe Ali amekushasema, pamoja na mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo kwa mama zetu, pamoja na mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo kwa watu wetu tunaowapenda, tutambue iko siku tutakuwa hatuko nao duniani. Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husaini kama watoto, pamoja na mapenzi makubwa ya mama yao, lakini vile vile ilifikia siku wakaachana, wakawa hawapo pamoja duniani. Mama huyu Fatimatu Zahra bi abi wa ummi, mama huyu mlezi aliyewalea watoto wake kwa ikhlas, aliyewalea watoto wake kwa takwa, aliyewalea watoto wake kwa moyo mmoja. Mama huyu kwa kweli, katika jambo la kusikitisha, tarikh na historia, na baada ya mtume kuondoka duniani, haki ya mama haikuchungwa kwake. Na hayo utayaona wakati Ali alipomzika mkewe Fatima, mama yake Hasan na Hussein, alipoelekea kibla, alipoelekea kaburini kwa mtume, akawa anampelekea salamu, anamwambia mtume, ya Rasulallah, ile amana ulionikabidhi leo nakuletea. Lakini ndugu zangu wafuasi wa Fatima, amana aliyoirudisha Ali sio ile aliyokabidhiwa siku ile ya ndoa. Siku ya ndoa mtume mwenyewe anatangulia mbele. Siku ya zifafu anatangulia mbele na gurupu la malaika, anampeleka Fatima kwa mumewe.
Alipofika anamshika Fatima na Ali mikono, anamwangalia Fatima, anamwambia Fatima, nimekuozesha mume bora. La ilaha illallah, nimekuozesha mume bora kuliko mume yoyote duniani. Anamwangalia Ali, anamwambia Ali, nimekuozesha mwanamke bora duniani kuliko mwanamke yoyote. Anakabidhiwa amana iliyokamilika. Lakini ndugu zangu, je, amana hii ya Ali umeirudisha ikiwa imekamilika? Amana hii haikukamilika. Kana kwamba mama huyu watu walificha hikdi zao na shari zao, wakawa wanasubiri mtume aondoke duniani wamshambulie. Anaondoka mtu anakwenda mpaka nyumbani kwake, amekamata mwenje la moto, amekamata kijinga cha moto, anafika anaambiwa ndani ya nyumba kuna Fatima. Anasema wain, hata kama yumo, kama hatotoka nyumba nitaitia moto. La ilaha illallah. Inna fiha Fatima. Qala wa in, hata kama yumo ndani. Mama huyu, mama yake Hasan na Hussein, baada ya mtume udhaifu ukaanza kumjia mwili wake, akakosa raha na amani, akawa mwenyewe anatoka bi abi wa ummi, anakwenda kwenye kaburi la baba yake. Akifika anamlilia baba yake, anamlilia mtume asubuhi na mchana. Watu wa Madina wakakereka, wakamfuata Ali, wakamwambia Ali, mwambie mkeo kama analia basi aliye mchana tu au aliye usiku tu, lakini mchana na usiku tumechoka. Angalia jawabu la Fatima bi abi wa ummi. Ali alipokwenda kumwambia Fatima, alimwambia sina muda mrefu nitakaoishi duniani. Ali alayhi salam akamjengea nyumba iliyoitwa Baitul Ahzan, kibanda mwenyewe ende akalie hapo, asiwaudhi watu wa Madina. Akawa anakaa hapo kumlilia baba yake. Lakini hebu uliza, ni kitu gani kilichomfikisha Zahra akafikia marhala hayo, mama huyu akafikia daraja la kwamba ajengewe mahala, mahala hapo ndiyo mahala amlilie baba yake? Kitu gani kimetokea? La ilaha illallah. Mama huyu hali ya udhaifu ikaanza kumtawala kwenye mwili wake, maradhi yakaanza kumweka kitandani mpaka katika hatua za mwisho anaacha wasia kumwachia mumewe Amirul Mu'minin Ali. Anaandika wasia wake, bismillahir rahmanir rahim. Huu ndiyo wasia aliyohusia Fatima binti ya Mtume. Akahusia, anamwambia mumewe katika mambo aliyomuhusia, anamwambia hanitni wa ghassilni, wewe ndiyo nitie sandani, wewe ndiyo unikafini, wewe ndiyo unikoshe, wewe ndiyo unitie manukato, lakini na kuomba unizike usiku, wala tuallimu ahadan, wala usimfahamisha yoyote. Maulaya sahiba zaman, tunajua ya kwamba uko hai na uko mzima na unakwenda kutembelea kaburi za babu zako na mabibi zako. Maulaya sahiba zaman, wapi unakwenda kulizuru kaburi la Fatima az-Zahra? Bila shaka Saidi wa Maulaya unalijua liko wapi, lakini mbona hatulitambui liko wapi? Jiulize tarikhi, kwa nini mama huyu akazikwa kwa siri? Mnizike kwa siri na msimtambulishe yoyote. Astaudiuka Allah, Ali, kwa heri. Aqra'u iqra ala waladi salam ila yaumi alqiyama, nisalimie wanangu mpaka siku ya Kiyama.
Fatimatu Zahra maradhi yakazidi kumwenea mwilini, walimamu la yufariquha, imamu yuko naye pamoja, hauondoki, akiondoka ni muda mfupi anarudi. Asmaa binti Umaisi anamuuguza Alimamu Lhasan, Alimamu Lhuseini, Zainab, Ummu Kulthum, mara kwa mara wako na mama yao wanazungumza naye. Lakini maradhi yalivyokuwa yanamzidi mama huyu Fatima, alikuwa mara anazimia, mara anapata akili, mara anazimia, mara fikra zake zinarudi. Ali anasema lamma hadarataha alwafat, Fatima mauti yalipokuwa ndio yamekusha mfikia sasa, fatahata ainaiha, alifungua macho yake mawili, waqalat assalamu alayka ya Jibrail, amani we juu yako ewe Jibril. Assalamu alayka ya Rasulallah, amani we juu yako ewe mtume wa Mungu. Allahumma ahshurni ma'a rasulik, Mungu nakuomba unifufue pamoja na mtume. Allahumma skinni jannataka wa fi jiwarik, la ilaha illallah. Mungu nakuomba uniweke katika pepo yako na katika ujirani wako. Fatima mama yake Hasan na Hussein, katika hatua za mwisho anasema haulai malaikatu rabbi, hapa ninawaona malaika wa Bwana wangu, wa Jibril, namuona Jibril, wa Rasulullah, namuona mtume, hadiruna indi, la ilaha illallah, wote wako mbele zangu wanakuja. Wa abi yaqul alqudumu ilaina, la ilaha illallah, baba ananiambia Zahra, Fatima, njoo kwetu, njoo kwetu, duniani tena si mahala pako pa kukaa. Matatizo uliyokumbana nayo tena ndiyo muda wa kustarehe na matatizo hayo, ndiyo muda wa kuachana na matatizo na mabalaa ya dunia. Dunia isiyotambua kima cha Fatima, la ilaha illallah, dunia isiyotambua daraja ya Fatima. Ali anasema falamma kanat al-laila allati arada Allahu biha, ilipofika ule usiku ambao Mungu ndiyo alitaka kukamata roho yake, alikuwa Fatima akisema wa alaikumus salam ya ibn am hadha Jibril, huyu namuona Jibrili ameingia anansalimia. Assalamu yuqri'uka salam, la ilaha illa Allah, Mungu anakupa salamu ewe kipenzi cha mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Alyawma talhaqina birrafiqi al-a'la, leo ndiyo siku yako ya mwisho ya kuiaga dunia. Wa jannatul ma'wa, leo ndiyo siku ya mwisho ya kuingia ndani ya pepo. Akhadhat taqul, Fatima mama yenu mnayempenda akawa anasema wa alaikumus salam ya ibna ammi wa hadha Mikail yaqulu ka qawli sahibi, na huyu hapa namuona Mikail anasema maneno yale yale anayoyasema Jibrail. Akhadhat thalithan taqulu wa alayka salam, mara ya tatu akawa anasema amani we juu yako. Fatima akafungua macho yake mawili kwa nguvu, alafu akamwambia Ali ibn am hadha wallahi alhaq, ewe mtoto wa ami, haya ninayoyaona sasa, haya ndiyo mauti. Azrail nashara jinahahu fil mashriq wal maghrib, namuona Azrail amekunjua mbawa zake mashariki na magharibi. Na baba yangu Mtume aliniambia siku zote utakapomuona Azrail amekunjua mbawa zake mashariki na magharibi, ujue siku hiyo ndiyo siku yako ya mwisho. Fatima akamwambia malaika, ya qabidh al-arwah, ewe malaika unayekamata roho, naomba unifanyie haraka wala usiniadhibu, naomba unielekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ghamadat ainaiha, baada ya kusema maneno hayo, mama yenu kipenzi Fatima, mama yetu na mama wa watu wote, Akafunga macho yake mawili, maddat yadaiha wa rijlaiha, akanyoosha mikono yake na miguu yake, wakaannaha lam takun hayya. Fatima akabakia kimya, hatikisiki chochote, hafanyi lolote. Asmaa binti Umais aliyekuwa anamuuguza Fatima akashangaa kumuona Fatima yuko kimya, akatulia kidogo. Baada ya muda, nadataha, akamuita Fatima, Fatima, falam tujibha, Fatima hakumjibu lolote. Fakashafat thauba an wajhiha, hapo Asmaa binti Umaisi akamfungua uso, akampata Fatima amekushaiaga dunia, ameondoka duniani. Asmaa akaanguka, akawa anambusu Fatima, waqa'at tuqabbiluha, akawa anambusu. Alipokuwa anambusu, ghafla wanawe Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusaini wakaingia. Walipoingia Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusain, swali la kwanza waloulizwa, walimuuliza Asma, wakamwambia ya Asma, Asma, ni kitu gani kinamfanya mama amelala muda mpaka huu? Huu si muda wa kulala, mbona mama bado amelala? La ilaha illallah. Angalia jawabu la Asma, qalat ya bnai rasulillah laysat ummukuma naima, enyi watoto wa Mtume, mama yenu hajalala. Ukimya aliyokuwa nao si kwamba amelala, ukimya aliyokuwa nao kad faraqati dunia, Fatima ameondoka duniani, haduko tena na nyinyi. Fawaqa alaiha Alhasan yuqabbiluha, Alimamu Alhasan akaanguka akawa anambusu mama yake, huku anamwambia mama yake, ya umma kallimni, mama naomba unisemeshe hata neno moja kabla roho yangu haijatoka. Alimamu Alhusaini akawa anambusu mama yake miguu, anamwambia mama, mama naomba unisemeshe chochote. Anabnuki Lhusain, mimi ndiyo mwanao Husain. Kalimini kabla an yatasaddaa qalbi, naomba unisemeshe chochote kabla roho yangu haijasambaratika, haijatoka. Asmaa binti Umais akamwangalia Hasan na Husain, la ilaha illallah. Angalia maneno mazito haya, mahala pa kusikitisha na pa kuhuzunisha. Amirul Mu'minin Ali, hakuna mtu ambaye anatilia shaka ushujaa wake, hakuna mtu ambaye ana shaka na subra yake na uvumilivu wake. Asma bintu Umais anamwambia Hasan na Husain, intaliqa ila abikuma, nendeni kwa baba yenu mkampe habari, nendeni kwa baba yenu mkampe habari kuhusu msiba wa Fatima, kuhusu msiba wa mkewe. La ilaha illa Allah. Angalia yale mapenzi walioishi Fatima na Ali, alafu leo Ali anapewa habari za msiba wa Fatima. Lakini si hivyo tu, ndugu zangu wapenzi wa Fatima, ndugu zangu wapenzi wa Ali, Amirul Mu'minina Ali katika uhai wake walishindwa kumuudhi na kumfanyia vibaya kwa sababu Fatima bado yuko hai. Lakini leo Ali anapewa habari za msiba wa Fatima, vipi hali itakuwa? La ilaha illa Allah. Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain, fakharaja, wakatoka, hata idha kana, mpaka walipofika msikitini wakawa wanalia kwa sauti ya nguvu. Faqala qad matat ummuna Fatima, wakamwambia Ali, mama yetu Fatima hatuko naye, amekufa. Ali aliposikia habari hizo alishindwa kusimama, waqa ala wajhi. Ali aliposimama alishindwa kuvumilia, akaanguka chini. Alipoanguka chini, Ali akasema, bimanil aza ya binta Muhammad, ewe binti ya Muhammad, nani wa kumpa pole? Kuntu bika ataaza, ewe binti ya Muhammad, ulipokuwa bado wewe ni mzima, nilikuwa nikimkumbuka Mtume, mimi na wewe tunapeana pole, lakini leo umeondoka duniani, nani wa kumpa pole?
Likulli ijtima'in min khalilaini firqa wa kullu alladhi duna almamati qalilu. Watu wawili wanaopendana, vyovyote watakavyopendana, basi wajue ya kwamba siku moja mmoja atamkosa mwenzake. Wa inna iftiqadi Fatiman ba'da Ahmadi, na mimi kumkosa Fatima baada ya Mtume, dalilun ala alla yaduma khalilu, ni dalili ya kwamba hakuna wapenzi wawili wanaoweza wakadumu pasi na mmoja kumkosa mwenzake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za huzni hii kwa ajili ya Fatima Zahra, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mama yetu aliyetangulia mbele za haki, ij'al qabraha rawdatan min riyadil janna. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, lifanye kaburi lake ni bustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'alha hufratan min hufari niran. Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi lake ni mashimo katika mashimo ya motoni. Allahumma uhshurha ma'a man yuhibbuha wa yatawallaha. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, mfufue pamoja na wale aliyokuwa anawapenda na wale aliyokuwa akiwafuata. Allahumma nawwir qabraha binuri lislam. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kaburi lake litie nuru ya Uislamu. Nawwir qabraha binuri ahli albayt. Mwenyezi Mungu kaburi lake litie nuru ya ahli albayt. Mwenyezi Mungu mkoshe kwa maji na umsafishe kama vile tunavyosafisha nguo ambayo imechafuka, na umkusanye pamoja na masahaba wa Imam Hussein alayhi salam na masahaba wa Imam Hussein aliyokuwa nao katika ardhi ya Karbala. Ilahi, na sisi tuliohudhuria majlisi hii, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na matatizo muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za uchumi ni mbaya, riziki zimekuwa ni finyu na dhaifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya huzuni ya Fatima Zahra, kwa baraka ya machozi yaliyotoka kwa ajili ya Fatima, tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za maisha utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, mke aliyekuwa na matatizo na mumewe, Ilahi, kwa baraka za masiku haya ambayo al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein na Zainab ni mayatima, Mwenyezi Mungu tutengenezee hali zetu za majumbani tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, katika majlisi hii kila aliyekuwa na maradhi, maradhi ambayo hayana tiba, amezunguka, ametembea kila mahala, lakini hakupata tiba, Ilahi ya Allah, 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 kwa haki ya Fatima Zahra, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe dawa na umpe shifa katika dawa zako ya Rabb. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.